Karibu. Viongozi katika muungano wa CORD wamewakashifu wale walionuia kusimamisha mikutano yao ya hadhara mjini Eldoret. Viongozi hao wamemsuta gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, huku wakisisitiza kuwa nia yao ya mazungumzo ya kitaifa itatimia, kwani wanafanya hivyo kwa manufaa ya mwananchi. Wamesema mikutano yao ya hadhara itaendelea hadi pale serikali itakubali wito wao wa majadiliano. Waliyasema haya katika kaunti ya Uasin Gishu.
We are telling our brother Uhuru, things are bad. Usilalie masikio. If you don't talk, we will go on with the rallies until the people take back their rights.
Atengeze chai vikombe milioni 20, kwa sababu hata sisi sote tunaenda kunywa hiyo chai. Kitu ambao tunasema lazima tuwe na national dialogue.
No governor has powers to authorize any rally anywhere. Anasema, let me tell you this. The authority Mandago claims ametupea kuja hapa achukue, sisi hatutaki authority hapa.
Mwambie mtu mwingine ati wewe hapa usiwezi kuja, ati uweze kukuwa na mkutano. Unapiga mkutano marufuku ya nini? Ati hapa kuna hali mbaya kwa usalama. Hiyo ni jukumu ya serikali kulinda usalama. Jukumu la usalama iko katika mkono ya serikali kuu, serikali ya kitaifa, sio serikali ya majimbo. Kwa hivyo hapa chini gavana hana hahusiki na mambo ya usalama, hiyo si kazi yake.